Watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini Zari the Boss Lady amekuwa akiingia kwenye mahusiano hasa kwa kipindi hiki na wale wanaume ambao anakuwa yeye binafsi amewazidi umri, lakini zaidi anakuwa amewazidi pesa. Ni kitu ambacho wanawake wengi sana hawakiamini. Wanawake wengi sana unafahamu wanapenda wanaume wale ambao wamewazidi kipato ama wana kipato, I mean, naweza nikasema kwa lugha hiyo, na wengine wanapenda zaidi wale ambao wamewazidi umri, lakini Zari amekuwa against na wadada wa Kitanzania na si wa Kitanzania tu bali hata katika nchi nyingine wamekuwa wanakiamini hiko, mwanaume akuzidi umri, mwanaume akuzidi pesa. Hapo ndo thamani inakuwepo, kwa sababu kuna wanaume wengine hawapendi vile vile kuwapata ama kuwa na wanawake ambao wanakuwa wamewazidi ama wao wanakuwa wamezidiwa na wanawake pesa. Zari ni kwa nini imekuwa tofauti kwake? Hapa leo hii ameweza kutujuza, japokuwa si kwa direct ama si kwamba amezungumza moja kwa moja ukajua kwamba hiko ndicho alichokimaanisha, lakini kupitia katika posti yake fulani hivi ambayo ameiachia mapema kabisa kwenye mtandao wake ama kwenye page yake ya Twitter, kuna kitu ambacho amekigusia hapo, na si lazima mtu akaongea kitu direct ama akakutafunia kila kitu ili ujue alichokimaanisha. Kuna muda mtu anakupitisha kwenye kisentensi kimoja tu, utajua wewe kama utazika au utasafirisha, yani utajua wewe utaelewa vipi, lakini ukijaribu kudadavua iko kitu kwa undani zaidi unapata kugundua kwamba aha, Zari amemaanisha hivi, aha, kumbe ndio maana Zari yuko hivi. Kwa kweli siku zote huwa naambiwa kuna vitu vingi sana vya kujifunza katika pasti. Pasti hautakiwi kuilaumu, ni sawa ya pasti hautakiwi kuyarudia, lakini kuna namna fulani hivi, kuna vitu vya kuvibeba ili viendelee kuwa funzo kwa maisha yanayokuja. Kwa namna yoyote ile, kuna watu wengi sana ambao huwa wanajifunza kupitia mahusiano yao yaliyopita, ili mradi tu wasiwe vile vile katika ama wasifanye yale ambayo waliyafanya katika mahusiano yale yaliyopita na yakawaumiza zaidi. Na ndio maana Zari kuna siku alisema kwamba yani yeye yupo katika umri wa kwamba yani anatamani huyo future husband wake aje ayaponye majeraha yake, aje kuwa mponyaji na sio kumpa tena maumivu, kwa sababu kama maumivu alishayapitia sana. Kwa sasa hivi yuko katika kipindi cha kutulia na maisha yake, na kama wewe future husband utaenda kwake, basi jua kwamba yupo katika kipindi cha kuondolewa stresses, ya kuponywa maradhi yake ambayo alikuwa nayo aliyopata kwenye mahusiano yaliyopita, lakini sio kuwa wewe tena sababu ya stress. Leo hii Zari amekuja ameuliza hivi, ni kwa nini wanaume wakikataliwa wanakuwa wanakasirika? Anakwambia men with money be so mad when you don't want them, but why? Chai. Anakwambia wale wanaume matajiri, wanaume wenye pesa wakikataliwa wanakasirika. Ni kwa nini? Star huyo Zari the Boss Lady maarufu mtandaoni jamani, ameuliza iko kitu, wanaume wenye pesa wanakasirika wakikataliwa na wanawake. Je, ni kwa nini? Unafikiri Zari ni kwa nini ameuliza kitu kama hiki? We mwenyewe unajua kabisa historia ya Zari kwenye mahusiano, na kama huijui basi ngoja nikukumbushe. Zari kipindi cha nyuma alikuwa yani mahusiano yake yote alikuwa na date na wanaume wenye pesa. Yes, ukimzungumzia mume wake marehemu Ivan the Don, jina lake tu hilo the Don, lakini unafahamu msiba wake ulivyokuwa. Licha ya msiba, ni mwanaume fulani hivi kule South Africa na hata Uganda alikuwa anajulikana ni Don kama Don kweli, yani ni mtu mwenye pesa zake na hata alizikwa pia na mapesa yake. Alikuwa ni mtu fulani mwenye jina lakini na pesa. Ukiachana na huyo Diamond, I mean, ukiachana na huyo Zari alipotoka hapo akaenda kwa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz kwa kipindi kile naweza nikasema alikuwa na pesa, tena inawezekana kumzidi hata Zari kwa kipindi kile, ama pengine walikuwa ni kama wanaendana endana hivi, unaelewa eh? Lakini ndo hivyo, Diamond naye alikuwa na pesa na ikafikia stage watu wakawa wanasema Zari mbona kama amefuata pesa kwa Diamond Platnumz, kwa sababu kiukubwa hata kwa Zari Diamond Platnumz alikuwa anaonekana ni mdogo, unaelewa. Kwa hiyo huenda yale mahusiano yake kule ya nyuma alikuwa anaona kabisa kwamba mimi naingia kwenye mahusiano na watu wenye pesa, lakini matokeo yake nakuwa sipati mapenzi ya kweli. Wanakuwa wananitesa kutokana na zile pesa zao, wanakuwa wasaliti. Wanajua kabisa kwamba mwanamke yoyote yule kwa mwanaume mwenye pesa huwa hatikisiki, huwa hageuzi kisogo. Kwa mimi nikiwa na pesa, mwanaume yoyote, mwanamke yoyote yule naweza nikamiliki. Kwa wanakuwa wanamtenda Zari. Sasa kuna vitu ambavyo amejifunza kutoka kwa Diamond pengine na watu wengine ambao Alikuwa na date nao ambao wamemzidi kipesa. Kwa hiyo sasa hivi amekuwa akiwakataa hao watu na wamekuwa wakikasirika. Yaani kwamba kuna wanaume wenye pesa sasa hivi wanaenda kumtongoza Zari. Wanavyoenda kumtongoza Zari, Zari anawakataa. Yaani Zari kwa sasa hivi yuko tayari kuwa na mwanaume ambaye hana pesa lakini mwenye mapenzi ya dhati. Na ndio maana hapa amesema kwamba ni kwa nini wanaume wenye pesa wakikatiliwa wanakasirika. Kwa pengine kwake amekutana naye kwamba kuna wanaume ambao wamemtongoza, wana pesa, amewakataa alafu wanakasirika. Na kweli kuna wengine wanakupa kitishi, wanakupa tishio kabisa kwamba umenikataa, utaona sasa, utaona, kwa sababu wanajua wanaume wengi wakiwa na pesa, unajua tu kabisa, yani unawaona tu kabisa, yani kuna namna fulani hivi wanajitapa na wanatumia zile pesa zao katika kukutesa wewe, wakijua kwamba mwanaume ni mimi nina pesa, mwanamke yoyote hawezi akavunga kwangu, yes, hawezi akanitoroka ama hawezi akanikataa. Kwa huenda ni kweli Zari awali alikuwa anapenda wanaume hao, lakini akajikuta anaingia huko, mapenzi ya dhati alikuwa anakosa, alikuwa anaumizwa, ila kwa sasa yuko tofauti Zari. Kwa hiyo hii huenda ndio ikawa sababu ya yeye Zari sasa hivi kutoingia kwenye mahusiano na wanaume wenye pesa, kwa sababu anajua kabisa kwamba huko nyuma katika listi ya wanaume wengi ambao walikuwa nao huko nyuma walikuwa wana pesa, lakini hawakuwa na mapenzi ya kweli. Yes, huenda kuna kitu ambacho amejifunza kwa kwamba kwa sasa haangalii pesa. Yes, anachojijali ni yeye mwenyewe, lakini na mtu mwenye mapenzi ya kweli na yeye. Na ndio maana hata kama wengi mkija hapo mkimsema oh, umri sijui nini, sababu wengi sana hata huyu ambaye yuko naye kwenye mahusiano kwa sasa huyu Shekibu amekuwa akimsema akimwambia mbona Zari huyu ni mdogo zaidi, tena bora hata wale wengine. Lakini Zari kuna siku alikuja akamtetea akamwambia huyu mnayemsema mdogo Disemba anatimiza miaka 31. Of course ni miaka 10 ambayo wamepishana. Kwa kwake ni kama sio shida. Yes, na vile vile tu ukimtazama kweli hata kama ana pesa hawezi akamzidi Zari. Zari unajua ana pesa eh? Yes, kwa hiyo yeye kuna siku pia Zari alisema kabisa kwamba yani mwanamke, yani yeye ni aina ya mwanamke ambaye hataki kuingia kwa mwanaume eti akiwa tegemezi. Yani kwamba anatamani amkute mwanaume ambaye basi na yeye yani akiweka baina anakuta keki tayari imeshatengenezwa, unafahamu? Yani huyo mwanaume akute tu tayari keki imeshatengenezwa, anakuwa tu anafanya nini? Anakuwa anaongeza tu pale, anaimalizia, unafahamu, kuweka viurembo ama nini. Kwa hiyo akimaanisha kwamba yeye ni mwanaume ambaye ni mwanamke ambaye anachapa kazi kwa bidii, anafanya kazi kwa bidii. Unafahamu kuna wanawake wengine wanajibweteka pale wanapojua kwamba uko kwenye mahusiano na mtu aina gani, ama mume wake ana kazi, ni tajiri, kwamba kila kitu anacho, kwa kujishughulisha ama nini, ama anakuwa anaridhika na hapo alipokuwa nako. Lakini Zari yeye hayupo hivyo, hata kama apate mwanaume mwenye pesa, hata kama afanye nini, lazima naye atahaso, ni lazima naye atatengeneza juhudi, ni lazima ataendelea kuitafuta pesa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo usitegemee hata siku moja eti Zari atadate na mwanaume ambaye ana pesa kumshinda yeye, kwa sababu tayari ameshajifunza huko nyuma kwamba wale ambao wana pesa ndio ambao wanaumiza zaidi. Bora umpate ambaye pesa ni kidogo sana, au tutatafuta wote, au kuna namna fulani hivi mimi nimemzidi, lakini kikubwa ninachoangalia ni mapenzi ya kweli ama ni mapenzi ya dhati. Kwa hiyo wewe ambaye utaendelea kumsema Zari kwamba mbona wanaume aliokuwa nao haendani nao nini nini, yeye kuna vitu vyake ambavyo anaviangalia. Of course kila mmoja ana kipaumbele chake kwenye mahusiano, ama ana sifa za mwanaume ama mwanamke ambaye anamhitaji kwenye mahusiano. Kwa Zari huenda akikwambia sifa zake wewe usiziweze, yani usiweze kwenda naye ama usimuelewe. Na ndio maana kuna siku alimjibu yule shabiki kule Snapchat akamwambia, alivyomuuliza kwamba umempendea nini huyo mwanaume, anakasema kila mmoja na kitu ambacho anakipenda kwa mwanaume wake. Na hata wewe ukinieleza kitu ambacho ama ukinipa picha ya mtu wako, nami nitakuuliza hivyo hivyo, kwa sababu kila ambacho unakiona wewe sicho ambacho unakiona mimi. Kila mmoja na mtazamo wake na kila mmoja na kitu ambacho anakipenda kwa mtu ambaye yuko naye. Kwa hiyo Zari jamani, Zari anazidi kutuchanganya, lakini zaidi anatupitisha katika vimasomo masomo fulani hivi kwamba huenda na yeye anatongozwa sana na wanaume wenye pesa, ila anawakataa. Kwa sababu gani? Maisha yake ya mahusiano ya nyuma kuna kitu amejifunza. Anakuwa na watu wenye pesa, matokeo yake hawana mapenzi ya kweli. Ila hawa ambao hawana pesa hawa wanakuwa na mapenzi ya kweli, na ndo kitu ambacho anakihitaji yeye kwa sasa hivi. Hataki pesa kwa sababu pesa anazo.
Yes, Zari pesa anazo. Kwa hataki pesa kwa sababu pesa anazo. Ndio maana wengi sana wanamshangaza, wanamwambia una watoto, una pesa, ni kitu gani kinachokusababisha wewe uteseke ama uhangaike na wanaume? Lakini yeye anachokihitaji ni mapenzi tu ya kweli. Hahitaji pesa wala hahitaji chochote kile, zaidi ni mapenzi ya kweli. Je, kwa mwanaume wake huyu wa sasa ana mapenzi ya kweli? Na kama vipo ambavyo Zari anavihitaji kwa mwanaume wake huyu wa sasa, basi tutarajie tu ndoa hapo, hakuna kingine. Kwa utaongea we asubuhi mpaka usiku, lakini Zari ana misimamo yake jamani. Uwi, usitegemee ukawa na pesa zako ukaenda kumtongoza Zari. Ni mtu ambaye hayupo huko kabisa, hana hata shida pesa. Ukimtazama tu hakuna hata gari aina moja ambayo hana. Of course hana mengine, lakini unamuona kabisa parking yake imejaa pale, nyumba kajumba kama lile. Yani kuna maisha fulani hivi ambayo unajua kabisa wewe kama akiona mwanaume wala mwanaume wake hatakuwa na stress ya kumhudumia. Anyway, achilia comment yako juu ya hili, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.